Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kukutana na kufanya mikutano yake na wadau mbalimbali wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kulingana na ratiba ilivyopangwa. Wadau wa uchaguzi wa mkoa wa Kagera wamepata fursa Jumatano hii ya Julai 24, 2024 katika ukumbi wa mkuu wa mkoa hapa mjini Bukoba na kujadiliana masuala ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji unaotarajiwa kuanza Agosti 5 hadi 11. Akifungua mkutano huu, makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruk S. Mbaruk ametoa rai kwa wadau hapa mkoani Kagera kuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha zoezi hili.
Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kwa mpiga kura na anayeboresha taarifa zake. Hivyo natoa rai kwenu kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni mategemeo yetu kuwa mchango na maoni mtakayotoa leo yatakuwa manufaa makubwa na manufaa makubwa kwenu, manufaa makubwa katika kutekeleza zoezi ambalo liko mbele yetu.
Makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Mbaruk amevikumbusha vyama vya siasa kuwa vimeruhusiwa kuweka mawakala kila kituo cha kujiandikisha kwa lengo la kushuhudia zoezi na kubaini wenye sifa ya kujiandikisha.
Kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Niwaombe wadau wa uchaguzi kwa umoja wenu kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya Tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa uchaguzi Bi Giveness Aswile amesema wadau wa uchaguzi ni kundi muhimu katika jamii ambalo linahakikisha zoezi hili la uboreshaji linafanikiwa kama linavyotarajiwa. Bi Giveness Aswile amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inashirikiana na wadau wake ili wadau hao waweze kuelewa vyema, hatimaye kufikisha ujumbe sahihi kwa wananchi wenye sifa ili wajitokeze kuboresha na kujiandikisha katika daftari hilo la kudumu la wapiga kura.
Sasa kwa nini tunafanya hivyo kwa wadau? Ni kwamba yani badala ya na wao kushiriki kulalamika kwamba watu hawakujitokeza ama kuhamisha taarifa zao, sasa ndo tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kuivusha nchi. Sasa hivi tunakwenda wote tunaangalia Tanzania, kila mtu kwa nafasi yako, tuone tunaiangaliaje nchi, na ndipo uzalendo unapo. Ukiwa na kitu kingine cha ziada, basi kufikia malengo yetu itakuwa changamoto. Kundi lingine kubwa tunaloliamini na kulitegemea ni viongozi wa dini, na pamoja na kwamba kifungu cha 39A cha sheria za jumuiya za kijamii kama ambavyo ilifanyiwa mabadiliko na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya 2019, jumuiya za kijamii ni pamoja na taasisi za dini ambazo zinatakiwa zisifungamane na masuala ya kisiasa na vyama vya siasa. Na michakato ya uchaguzi hakuna ubishi, inahusu siasa kwa 100%. Lakini kwetu sisi tunasema bado taasisi za kidini na viongozi wa dini kutumia taasisi zenu, mna nafasi kubwa sana ya kutumia nyumba za ibada kwa ajili ya kutoa elimu ambayo haijafungamana na masuala Ya vyama vya siasa. Kwa mfano hili la kumhimiza muumini wako kwenda kujiandikisha, nadhani halina chama, ni la Watanzania wote. Swala la kuchagua unampigia kura nani ni wakati wa sanduku la kura.
Akifunga mkutano huu, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Magdalena K. Rwebangira amewaomba wananchi wa mkoa huu wa Kagera wenye sifa ya kujiandikisha wajitokeze ili kujiandikisha na hatimaye waweze kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Kama ambavyo mwenyekiti wetu wa mkutano huu, makamu mwenyekiti wa tume, alisisitiza katika hotuba yake, ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa.
Mkoa huu wa Kagera upo kwenye maandalizi ya uboreshaji kwa mzunguko wa awamu ya pili unaohusisha mkoa huu wa Kagera na mkoa wa Geita, mikoa ambayo uboreshaji wake unatarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi ujao wa 8 kwa muda wa siku 7 baada ya kumalizika uboreshaji kwa mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi Julai 26. Kwa niaba ya jopo zima la dawati la habari la INEC kutoka hapa Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Shafiru Makosa wa INEC.